This is Maisha Asubuhi. Yuko nasi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Wakili, good to see you.
Asante, hamjambo.
Uko mzima?
Niko mzima bila shaka.
Aha. Kitambo sana hatujazungumza, wakili.
Sijui kwa nini nilitimuliwa kutoka katika studio hii. Mtu wa upinzani katika Radio Maisha nilitimuliwa.
Oh, ulitimuliwa? Ulitimuliwa na nani jamani, wakili?
Sijui akufukuzaye akuambie ondoka.
Ah, hukutimuliwa na mtu, wakili jamani.
Naam, nafurahi kukaribishwa siku ya leo.
Ya, karibu sana na nafikiri wakili, tutaanza na taarifa ya kwanza kabisa kwenye gazeti la The Standard.
Naam.
Lavish Addis flight. Na wanasema kwamba despite being the president wa Hustler Nation, things are not looking like ni za hustler. Wakili.
Sijui kwa nini rais aliamua kuabiri ndege ya kukodisha ili hali shirika la ndege la Kenya Airways na pia serikali yenyewe iko na ndege ambayo inaweza kutumiwa katika safari kama hizi. Huenda pengine ndege hiyo iko na itilafu, ndiposa akaona umuhimu wa kukodi ndege ya kibinafsi. Lakini lawama iliyopo kutoka kwa wananchi ni lawama iliyo na msingi, sababu tumekuwa na marais ambao walikuwa na mafikira kama ambayo tulipewa na Rais William Samoei Ruto ya kuhakikisha kwamba maisha ya mtu wa kawaida yanaenda mbele. Aliyekuwa rais wa Tanzania Magufuli alikuwa na msimamo mzuri sana. Hakuwa na safari nyingi za ng'ambo. Na hata safari za ng'ambo alizoabiri zilikuwa ndege za kawaida. Na tukizingatia mambo kama hayo, ni jambo linalohuzunisha sana ikiwa tutasema kwamba hatuna pesa ya kuleta maendeleo katika idara ya afya, idara ya agriculture, idara ya elimu, ili hali kila kuchao tunatumia pesa nyingi kwa safari ambazo hazina msingi zisizoleta manufaa yote katika taifa la Kenya.
So hiyo ndo unaweza kumadvise rais ya kwamba haya yote ambayo amefanya ni makosa.
Situmai kama jamaa huyu anaweza pata wasia wote. Ni kama tunapoteza wakati.
Ala.
Naam.
Hawezi pata wasia wote.
Hawezi pata wasia. Yeye anajua sana.
Ako na advisors wengi sana, by the way.
Well, mimi si mmoja wao.
Ama ni kwa sababu kuna wakati fulani kulikuwa na rumors ya kwamba wewe pia ulikuwa unafaa kuwa one of the advisors, wakili.
Hapana. Mimi msimamo wangu umekuwa dhahiri. Mwanzo nilitaka kuwa mjumbe. Nilipokosa kuwa mjumbe, nilitaka kuwa naibu wa mwanasheria mkuu, lakini nafasi hiyo sikupata. Sihitaji nafasi nyingine. Matarajio yangu ni kwamba nitawania pia wakati ujao niwe mbunge wa Westlands. Na majaliwa nikipata hiyo nafasi ni sawa.
Na chama cha
Nisipopata hiyo nafasi nitaendelea kudumu kama wakili.
Chama cha UDA bado?
Hapana.
So ulikuwa mwanachama wa UDA, wakili?
Ndio, nilikuwa mwanachama wa UDA, lakini wakati huu sitaki kuhusiana na misingi na mienendo ya UDA.
This is your government, actually.
Na.
All right.
Umenielewa?
Ehe, nimekuelewa.
Tulifanya makosa, tunaomba msamaha, basi tupewe nafasi ya kutafuta.
Makosa yalikuwa gani, wakili?
Tulitazamia kwamba vuguvugu tulilokuwa nalo ni lile lilikuwa linazingatia usemi ambao ulitarajiwa kuleta maendeleo katika taifa la Kenya, lakini ni dhahiri ya kwamba waliotuhusisha walikuwa na lengo la kujinufaisha wao wenyewe kibinafsi wanapofika mamlakani. Hawakuwa na matazamio yoyote ya kuhudumia wananchi wa taifa la Kenya. Na hayo ni makosa tuliyofanya, ijapokuwa sisi ni watu wenye tuko na uelewevu. Pia sisi tunaweza fanya makosa. Tulifanya hayo makosa, lakini hatutaki kurudia makosa kama hayo.
Tuna miaka 3 sasa ya Rais Dr. William Ruto, wakili. He has tried kuendesha hili taifa, wakili. Yeah, 3 years of Dr. William Ruto. What is your take?
Kulikuwa na cartoon katika gazeti la Standard ama The Nation jana. Ilikuwa nasema kwamba We're trying to offload our promises one by one. Na hiyo cartoon ilikuwa pick up na slide, na ukiangalia kwa hiyo pick up kuna kitu yenye wana offload. Sijui kama umenielewa. Mimi nakuanga mwanasesere wakati mwingine. Pia mimi ni msanii, so lazima tuelewe mambo kama ama tuendelee.
Tuendelee, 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 tuendelee.
Hapana, msome hiyo cartoon. Pick up haina shehena yote, lakini dereva na turnboy wanasema tunatimiza ahadi zetu moja kwa moja. Ni kana kwamba wanashukisha hewa.
Lakini wamejaribu, wakili, wameanza na affordable housing.
Kutoka katika
It is working. Affordable housing, kuna watu wamepata manyumba kupitia kwa affordable housing. Tumeanza na mpango wa SHA. So there are things that are working, wakili.
Leo uko na kejeli sana. Sijui kama wewe ni mmoja wao walionufaika kutoka katika hii miradi. Naona umetabasamu, uko na suti bora, sura yako ni mzuri, huenda wewe umenufaika kutoka katika hii miradi ya Hustler.
No, lakini ukiwauliza wandani watakwambia the same thing, wakili. That is what they will tell you.
Wacha niseme haya sababu Rais Dr. William Samoei Ruto ni rafiki yangu, alikuwa mteja wangu, alikuwa na mpangilio bora na mwenyewe ako na roho ya huduma, lakini shida aliyokuja nayo, alikuja na watu wengi sana ambao hawakuwa na maono kama yake. Na kama uko na watu wengi hawana maono kama yako, ni vigumu kutimiza ahadi ulizowapa watu. Hiyo ndio shida kuu alio nao. Amebeba mzigo mkubwa. Katika hekalu lake kuna panya wengi sana wanaofuja, wanaoleta hasara. William Samoei Ruto mwenyewe ni mtu aliye na uwezo wa kuleta maendeleo, lakini amezingirwa, hana uwezo sasa kutokana na kuzingirwa kwa wale mapanya wengi waliojaa katika ikulu. Hawezi fanya hii kazi. Naam.
Hawezi fanya hii kazi.
Mimi hupenda kusema ukweli. Mwenyewe ni mtu mzuri, ako na mpangilio bora, ni mtu mwerevu, ni mtu mwenye nguvu, lakini ukizingirwa na panya, mavuno yako yataharibika.
Hawa panya ni kina nani, wakili?
Wewe uwe mtu wa kuelewa, watazamaji na wasikilizaji pia wanaelewa misemo. Mnaelewa panya ni wagani, nyinyi wenyewe mnawajua hao panya ni wengi sana.
Wagani hao, wakili? I mean, kila mtu ako na kazi kwa hii serikali.
Wacha tuachie hapo, kuna panya. Uwe ni msemo wa leo. Panya waliomo serikali ni nani? Kitendawili, tuambie.
Wenyewe walianza na broad based government ambayo na tutakuja kwa hii broad based government, wakili, tuje tuzungumzie kuhusiana na kile ambacho rais amefanya ya kwamba tuta compensate victims wa post election violence, victims wa maandamano, wote hao watakuwa compensated kupitia kwa hii serikali ya Rais Dr. William Ruto. Tutaizungumzia hiyo, lakini before ifike hapa tuko na broad based government, na hii yote wanasema kwamba ni kwa sababu ya kuweza kuleta amani katika hili taifa, wakili.
A broad based government huenda imeleta utulivu. Kuna tofauti kubwa baina ya utulivu na amani. Watu wanaweza kutulia kwa sababu wamekufa moyo ama kwa sababu wanahitaji muda kidogo ili warudi katika vuguvugu. Situmaini kana kwamba broad based government imeleta amani, sababu hata baada ya wao wawili kuja pamoja, vijana Gen Z wameendelea kutaja mambo mengi sana ya ukosefu wa maadili bora na utendaji kazi mzuri wa serikali hii, na situmaini kwamba wameridhishwa. Wewe natumai hujaridhishwa, mimi sijaridhishwa, sababu tunahitaji uongozi bora. Na aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga alisema wakati fulani kwamba tuliona ni bora tuwe na serikali iliyo na itilafu badala ya kuwa na serikali iliyosambaratika. So huo ndio msingi ambao unazingatiwa katika hii serikali ya broad based.
Ni kupapaza tu, lakini haileti amani, haileti mpangilio bora, haileti maendeleo. Hayo ni maoni yangu.
Alright. So hii broad based ni iko tu, haileti.
Upinzani ungeruhusiwa ufanye kazi yake ya kuikosoa serikali.
Uko, lakini upinzani wako kina former deputy president Rigathi Gachagua, hao ndo wako upinzani.
No, hapana. Upinzani kulingana na katiba lazima uwe katika bunge lenyewe, sababu tuna majority na minority. ODM na mrengo wa Azimio ndio upinzani halali katika bunge, bunge dogo la National Assembly na bunge la juu la Seneti. Lakini unapokumbatanisha upinzani na serikali katika bunge, basi umeleta giza kulingana na huo mwelekeo ulioletwa na katiba ambao unazingatia kwamba serikali italeta miswada, serikali italeta mapendekezo ambayo inahitaji kuleta kwa niaba ya watu wa Kenya kama waliomo serikali. Upinzani nao katika bunge wataleta maoni yao, watakosoa. Unajua, kunapokuwa na mjadala katika bunge, kunapokuwa katika mjadala katika miradi ya serikali, basi huo mjadala, hiyo miradi itaambatana na maongezi ya walio wengi na walio wachache. Lakini walio wachache na walio wengi wakikumbatiana, basi hakuna atakayemkosoa mwenzie, hakuna atakayemwonyesha mwelekeo bora mwenziwe. Tutakuwa tunatembea kama vipofu. Serikali ya broad based inatembea kama kipofu, haina mwelekeo, Haina msaidizi, haina mtu wa kumkosoa katika bunge, sababu walioko nje ndio watapiga mayowe, lakini hawana uwezo wa kusimamisha miswada katika bunge, hawana uwezo wa kuweka kipingamizi katika miradi na mipangilio ya serikali ambayo haiambatani na katiba.
Haina mwelekeo.
Kwa mfano, hawa wangelikuwa na huo uwezo bungeni, wangesema kwamba jopo lililoteuliwa na rais la compensation ni haramu, haliambatani na katiba.
Ni haramu kweli?
Tutakapofika pale tutajadili.
Okay. Na nataka tuingie hapo tuweze tuingie hapo tuweze kuijadili na Sugar.
Basi tuingie
Unajua, rais kile ambacho amejaribu kufanya ni kwamba compensation ya victims wa post election violence, wale ambao waliumia pia kwenye maandamano, rais amesema lazima tuwafidie, Sugar. Wale ambao unajua waliumia au waliteseka wakati wa post election violence na pia wakati wa maandamano haya ya Gen Z. If you ask me, wakili, I think it's a good thing.
Ni jambo bora, lakini jambo bora lazima lifanywe kwa msingi wa kisheria, liwe jambo lililofanya kwa uwajibikaji. Katiba imesema kwamba jukumu la kuzingatia malalamishi ya wale ambao haki zao zimekuwa infringed. Okay? Violation of human rights. Jukumu hilo limepewa tume inaitwa Kenya National Human Rights and Equality Commission.
Commission.
Hiyo commission iko na uwezo katika katiba na sheria ndogo kusikiza malalamishi, kutoa uamuzi wake, kusema lalama kama hii inahitaji kufidhiwa, lalama kama hii inahitaji yule aliyedhulumu Mkenya ashtakiwe. Na pia kuna mpangilio wa kisheria ambao unasema kwamba tuwe na mfuko maalum unaitwa Victim Compensation Fund, mfuko wa kudumu, mfuko ambao utaidhinishwa na bunge. Katika huo mfuko watalipwa walioathiriwa, na kabla hujalipwa lazima kuwe na uwajibikaji. Ikiwa dhulma hii ilitoka katika idara Ya usalama wa ndani, Ministry of Interior, polisi. Lazima mtu mmoja, wawili, watatu waliotajwa kama waliomdhulumu mtu fulani, okay, wawe na uwajibikaji, washtakiwe ama wakubali mashtaka wenyewe. Wakishakubali mashtaka, kuwe na uamuzi wa mahakama kusema kwamba aliathiriwa afidhiwe. Na inapofika wakati kama huo, serikali ikizingatia huo mfuko uliotengwa kuidhinishwa na bunge unaoitwa Victim Compensation Fund, iende katika huo mfuko, itoe hizo pesa zilipwe aliyeathiriwa. Lakini unaposema kwamba tuwe na task force, kwanza msingi wa kikatiba ama kisheria wa hii task force uko wapi? Haupo. Pesa ambazo zitakatumiwa na hii task force yenyewe ziliidhinishwa na nani? Sababu pesa zote za umma lazima ziidhinishwe na bunge. Pesa ambazo zitatumiwa kulipa waathiriwa zimeidhinishwa na nani? Zimetoka wapi? Mi nitakupatia kwa mfano kama mimi nilipokuwa katika huduma ya LSK, nilishikwa nikatiwa mbaroni. Wakili wangu Tom Ojienda alienda mahakamani na mahakama ikaamua kwamba nilipe milioni 5 kwa sababu nilitiwa mbaroni na nikazingirwa bila kuzingatia sheria. Okay? Haki zangu zilidhulumiwa. Sijalipwa mpaka wakati huu, naelewa?
Milioni 5.
Milioni 5.
Nani alikuwa anafaa kulipa hiyo pesa? Serikali?
Idara ya usalama wa ndani. Wanielewa?
Yes.
Na kwa nini serikali iko na ugumu wa kulipa pesa kama hii? Sababu si mimi peke yangu. Kuna watu wengi sana ambao mahakama imesema kwamba walipwe. Na si victims wa maandamano peke yake. Yeyote ambaye haki yake imedhulumiwa ako na nafasi ya kufidhiwa. Ndio tunasema kwamba lazima kuwe na huo mfuko, Victim Compensation Fund. Okay? Lazima kuwe na mashtaka ya askari ambaye alihusika katika dhuluma fulani. Lazima kuwe na mashtaka ya waziri. Unanielewa? Yeyote aliye katika serikali ambaye anahusishwa. Kama hakuna uamuzi wa hiyo tume, kama hakuna uamuzi wa mahakama kusema kwamba sheria inayofuatiliwa na watu wa Kenya ilidhulumishwa, basi kutakuwa na msingi gani watu kulipwa?
Wakili, this is a good thing, right?
It is a good thing by all means. What is a good thing is what is in the constitution. The task force can never be a good thing.
So you're against the task force?
I'm against the task force because the work that is being given to the task force has been allocated to the Kenya National Human Rights and Equality Commission with elaboration in the Constitution and in the Enabling Act. Very specific. And it states, a complaint shall be received. It will be investigated. The magnitude of the complaint will be weighed. The commission will advise the complainant on whether to sue the relevant governmental agency and the people involved. A court of law will give a determination of liability. Unanielewa?
Yeah.
After liability has been determined, then payment shall be made from the Victims' Compensation Fund. Where is the Victims' Compensation Fund? We don't have it. You see, the problem of setting up a task force is this.
But this is government, wakili, and you know, pesa itapatikana tu. This is government, wakili.
Pesa itapatikana, but whose money is that? That's our money.
Taxpayers, yeah.
Yes, that's our money. It is our money. And you see, this is what courts have determined. In cases of this kind, there has to be personal responsibility. If the decision to deploy policemen in the streets to kill 75 people in a day was made by the cabinet secretary in charge of the interior, the inspector general of the national police, and the affected commanders, they are the ones who must be held personally liable. See, over and above the personal liability, there is the agency liability, the governmental agency. That is intended to enable payout compensation to the victims. But there must be liability first. You get it?
Okay.
Nitakupatia pesa zangu kwa msingi gani? Lazima uwe unanidai. Unanielewa?
Na itakuwa jambo lisilokuwa la busara ikiwa serikali itatumia pesa za umma kulipa gharama kama hizi, ilihali hakuna uwajibikaji, hakuna yeyote anayekubali kwamba kulikuwa na makosa. Na tumewaona katika runinga wote, kutoka rais mpaka waziri wa usalama wa ndani wamesema kwamba hawatawajibika. Na ikiwa hawatawajibika, je, ulipaji wa pesa hizi utaidhinishwa vipi? Unanielewa?
Okay. Yeah. Lakini wakili, ukiuliza watakwambia kwamba we need to do this. We need to do this.
Tunaelewa hii serikali sana. Huenda mpango ni huu. Pengine bilioni 20 zitatengwa. Bilioni 3 zitalipwa.
Unakuja nayo wakili, eh?
Bilioni 17 zitafujwa. Yeah. Tuelewa sana mpangilio kama huu. Sisi wageni hatuna, I mean,
Okay. So unasema hii ni njia ya wao kutaka kufuja.
Bila shaka. Ndio sababu wamehakikisha kwamba wanajaribu kuwakilisha kila mtu. Wanajaribu kuwakilisha mawakili ndani kupitia rais wa muungano wa mawakili LSK. Wanajaribu kuwakilisha huyu jamaa anaitwa Irungu Houghton.
Yeah.
Shirika lake ni nani?
Irungu Houghton, yeah.
Yeah. Unajua ukitaka kuiba na usidhulumiwe, unajaribu kuwakilisha wote. Ndio sema kwamba si hata ule alikuwamo.
Kuna
mahakama ilikuwamo. Uliona mahakama iliapishwa hawa jamaa? So walipewa idhini ya mahakama.
Kuna message yako hapa, wakili.
Kutoka kwa nani?
Nasema Zuli, good morning, pamoja na Sugar Boy. For me, LSK Faith Odhiambo acted on good faith to accept to be in the panel to compensate the victims of the protest. Na by the way, wakili, najua you are a member wa Law Society of Kenya, na anasema kwamba what's your take by the way about the president saizi, Madam Faith Odhiambo?
My take has always been this. I said Faith Odhiambo is an agent of the state. Not just because she's president of the Law Society. She served in my council. And you look at videos of her coming with policemen to break the offices of the Law Society of Kenya. Look at these kidnappings. Why is it that Faith Odhiambo was always appearing very early in the morning at 5 when the victims were being released? Most of these things were choreographed. You understand? Were choreographed so that she portrays the impression that she's fighting for human rights. And many gullible Kenyans believed this nonsense. You understand?
Wakili, no.
Yeah.
She's fine. Amekuwa quoted na she said it ya kwamba niko hapa kwa sababu napigania haki za Wakenya.
Ako hapa kwa sababu anapigania mfuko wake. Namjua sana huyu mwanadada. Ni mfuko wake anaopigania.
Allegedly. You are alleging, wakili.
Na nayasema haya kutoka katika kinywa changu. Na najua kuna wafuasi wake wengi, atawatuma wapige simu, atawatuma kuja tukosoa katika mtandao. Sisi tunamfahamu sana kushinda wale wafuasi wake. Huyu ni kibaraka wa serikali kwa miaka 6 ambaye amehudumu katika idara ya LSK. Ni kibaraka wa serikali.
Hata alilia akasema niko hapa kwa sababu ya Wakenya, wakili.
Ni machozi ya nini? Ya mamba hayo.
Dakika 43 zinakwenda baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi. Tuko naye wakili Nelson Havi. Unasema huyu ni kibaraka wa serikali?
Bila shaka.
Ama ulikuwa unataka hiyo kazi yake bado?
Sasa wewe umehudumu kama rais, umestaafu, utaenda kuchukua kazi ambayo ulitoka. Mimi ni mzee, nimebalehe, nimestaafu kutoka katika huduma ya LSK.
So alikuwa kwa nini yako, eh?
Alikuwa katika council yangu.
Alikuwa kwa council yako.
Na alikuwa kibaraka wa serikali. Wowote wanaomfahamu wanamjua, alikuwa kibaraka wa serikali.
Okay. So hizi ambayo tunaona hapa si kupigania.
Ni simulizi, simulizi.
Ni simulizi hizi.
Ni vipindi hivi.
Vipindi hivyo.
You are a legend, unajua wakili. You are a legend.
Sikusimuliwayo ninayoyasema. Nimemsikia mwenyewe ukimsimanga huyo msichana.
Anasema hapa Mora, Nicholas anasema mwambie wakili, I don't know why Kenyans are attacking our LSK. My opinion though. Yeah, you're attacking the LSK, wakili.
I'm part of the LSK. I'm a former president of the LSK. I hold sway in LSK.
All right.
I have a big support base. I do not speak from the emptiness of my head. I speak as a representative of the voice of many members of the Law Society of Kenya. What Faith Odhiambo did was objectionable. This is an enterprise to pilfer public funds. Faith has been incorporated in that enterprise. She's free to accept that enterprise, but she cannot accept that enterprise and continue serving as president of the Law Society of Kenya. Was I ever appointed in any of these things? In fact, as and when invitations were made to me, I said no. I refused to make appointments to all unconstitutional bodies that were formed by Uhuru Kenyatta.
All right.
Do you understand?
Yes.
The president of the Law Society of Kenya can never dine with the president of the Republic of Kenya. And you see, a day after I'd been elected, President Uhuru Kenyatta sent emissaries to come and ask me to go and meet him. Fortunately, in that restaurant, a former Chief Justice who was also president of the Law Society and a former law lecturer were in the restaurant. They saw me. They told me, "President, we know what's happening. They're inviting you to go to State House. The moment you sit with the President of the Republic of Kenya, you'll never be able to say no to whatever illegal demand he'll make to you. Verily, thou shall not go to State House." And I never saw or met the President of the Republic of No.
He's your friend though.
We're talking about Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta was never my friend. My friend was William Samoei Ruto, who was then being mistreated by Uhuru Kenyatta. And I met William Samoei Ruto time without number. You understand?
Yeah.
Because his rights were being violated by the president. The rights of the people associated with Dr. William Samoei Ruto. And I have no apologies for that because I was doing it as a lawyer.
You misled this country. You are part of the people who misled this country.
To what extent?
Where we are right now. It's here.
Iko kwa karatasi.
Iko hapa.
Kwa karatasi.
Mona. Iko kwa karatasi.
Then
So wakili, you're part of the problems of this country.
I'm part of the problem. That's why I've volunteered to be part of the solution. Yes.
So what is the solution then?
The solution is to ensure that we have accountability in the manner in which we make decisions that affect the public. In the manner in which funds made for the public are expended, in the manner in which we view those in public office, be it in government or in professional organization. You just don't come here with a lot of noise that I'm supporting Havi, I'm supporting a boy here. No, support him or her with a basis. You understand?
Yes.
Everybody wants to say, no, Faith Odhiambo is being vilified. Vilified for what? You are the president of the Law Society of Kenya. You cannot at the same time sit on a table of the executive, take an oath in an unconstitutional task force. Who does such a stupid thing? No president of the Law Society of Kenya has ever done such a stupid thing. No. It's unforgivable.
Wakili, Jubaland.
Kuna nini huko Jubaland?
What is happening?
We are told what is happening there. There is an upheaval in Sudan, and there are accusations that Kenya is complicit in part of that.
Wanasema wameingia hapa nchini, wanasema hivyo.
Yeah, and I think that's not an issue that is in doubt.
Wako.
Calls have been made for the government to ring fence and protect the people of Kenya. And I think those calls are well founded. It's imperative that we protect our borders. It's important that we protect the people of Kenya. Nothing could be more important than that. I think the less said about it, the more important. In fact, yesterday somebody joked that That the cabinet secretary in charge of interior is more concerned about women in Vihiga beating their husbands than the invading forces. I mean, our priorities are upside down. And I'm not surprised because if you have individuals of that caliber with zero intelligent quotient on what is important to the people of Kenya, then these are the results. You will go meddle in the affairs of two people in their bedroom in Chanduma, in Vihiga, instead of protecting our boundaries against invaders.
Very true. Very true.
This is how stupid this thing is. Yeah? Unajua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anasema huu ni upumbavu, huu ni ushenzi.
Haujawaita wapumbavu, wakili?
Nimewaita wapumbavu, ni ushenzi, ni utovu wa nidhamu.
Haujawaita wapumbavu, wakili?
Nimewaita kwa sauti iliyo kubwa na kwa mdomo uliopana. Ni upumbavu, ni utovu wa nidhamu.
Kuanzia wapi?
Wamenielewa?
Huu upumbavu unaanzia wapi, wakili?
Upumbavu unaanzia katika yule aliye na mamlaka ya kudumisha usalama wa ndani. Na nimesema kwa upana. Yeye anazingatia mizozo ya Ngoswe kule Vihiga, Ngoswe na mkewe, bila ya kuzingatia mipaka na usalama wa watu taifa la Kenya. Waziri gani ako na ushenzi kama huo?
Wakili, 2027.
Ningekuwa na uwezo ningewachapa viboko wale wote.
Ala.
Sababu huu ni ushenzi.
Hii ni serikali yako hii.
Ni upumbavu.
Hii ni serikali yako.
Ndio kwa sababu niko na jukumu la kukosoa hiyo serikali. Kusema kama ningelipata nafasi wote wangechapwa viboko.
Wakili, 2027. What happens?
Where?
In this country.
We have said we need the 50 million ballot revolution. Vijana kama nyinyi, mwenye mko na uelewevu, mwenye mko na usomi, mwenye hamtauliza shilingi 100 ama shilingi 500 ama shilingi 1000 ili mje mjisajili kupiga kura. Tunataka nyinyi mjitokeze kwa wingi. Mnielewa? Popote mliopo mjitokeze. Kama mna kipande, mwende msajiliwe, mpewe kipande. Mwende msajiliwe, muwe na uwezo wa kupiga kura. Mje mpige kura. Mtoe uamuzi bora, mchague viongozi walio na maadili bora, viongozi walio na uwajibikaji. Wanielewa?
Yeah.
Na sijui kama wewe umetoa mwelekeo wako. Mimi nimesema kwamba ijapokuwa wengi wananikosoa, nimesema kwamba maono yangu yananipatia mwelekeo huu. Kiongozi ambaye ako na huo uwajibikaji katika kitengo cha juu zaidi, rais, ni David Maraga. Na mimi pia mwenyewe nimesema mara kwa mara, nitapokuja kule Westlands kumuomba kura yenu, mzingatie mambo ambayo mnahitaji: uongozi bora, uwajibikaji, maadili. Msiweke mambo mbele ya tumbo na mfuko. Sababu kiongozi jukumu lake limetengwa katika katiba. Na mnapoleta mahitaji ya wakati huu, njaa, ukosefu wa kazi, ndio hayo ni mahitaji muhimu, lakini yatakuwa jukumu la ule kiongozi wakati ambapo anawekwa mamlakani. Musiitishe rushwa ili mpige kura. Mwanielewa nyinyi vijana? Sababu wakati ni huu. Uwezo ni wenu. Mko wengi, milioni 15. Mko na uwezo wa kuleta mabadiliko. Na mabadiliko haya yatakuwa ya manufaa kwenu na vizazi vijao.
Alright. Ukiuliza kina Sugar watasema ni saizi tuko kwa two term na one term. Uko wapi by the way, Sugar?
Nipo katikati.
We ni wa two term ama ni wa one term?
Unajua sasa ukisema hivyo, ukisema two term na one term lazima uniambie upande gani. Ni upande, unajua unaweza sema ni one term labda governor, ama ni MCA ama ni rais, tunaenda na mtu binafsi.
Ya rais, ya rais. Ya rais, hapo ndo si wakili tumepata hiyo conversation from there. Ya two term na one term, si ni ya president. Wakili, uko wapi?
Mimi nitakwambia mambo ya ukweli. Mimi ni mtu wa heshima sana. Na mheshimu Rais William Samoei Ruto. Sipendelei Wale wanaomtusi. Unaelewa? Mkosoe kiongozi na msingi bora. Mayowe ya two term, one term ni ushenzi, ni upuzi. Kuja na mpangilio wako, unasema kwamba unataka kumng'oa mamlakani William Samoei Ruto kwa makosa haya na haya. Utakapopewa jukumu la kuongoza taifa la Kenya, utafanya haya na haya. Lakini kuanza kumuita rais majina ya upumbavu, majina ya matusi, majina yasiyo na heshima ni utovu wa nidhamu. Viongozi katika taifa hili yapaswa wawe na ukomavu. Unapoenda kuomba kura, omba kura kwa msingi, vigezo vya yule ambaye unamkosoa na kile ambacho unachokitaka. Hizi wimbo za one term, two term, Kasongo ni nyimbo mbaya. Si nyimbo nzuri. Ndio kwa sababu sisi katika mrengo wa David Kenani Maraga hatuhusishwi na mambo kama hayo. Tunasema kwamba kuna makosa yaliyotendeka. Nyinyi kama Wakenya mko na uwezo wa kuamua. Uamuzi ni wenu. Mkitaka muendelee na hayo makosa, sawa. Mkitaka mbadilishe, sawa. Tumewapa nafasi ya kubadilisha. Na hatuji na matusi. Hapana. Kiongozi hapaswi kutusiwa. Kwanza rais, ni makosa sana kumtusi rais.
Okay. Wakili, nataka tuzungumzie pia kuhusiana na swala zima la Westlands, of course.
Naam.
Now what you'll do different ikiwa watakuchagua kuwa member of parliament katika maeneo ya Westlands. But before that, tukienda kwa uchaguzi means we need to have an IEBC. Is it credible?
Yes, we have a credible IEBC. Yes. I think that goes without saying. It was competitively recruited. We saw these interviews. There are people who have their reservations about the chair, the members of the commission. But you see, we can't source commissioners and the chair from heaven. We source them from Kenya.
Yeah, true.
And it is a participatory process. So if you didn't raise a concern, or if you raise a concern and it was dismissed on merit, then this is our commission. We need to support it. It needs to do its work. It may not be perfect, but this is what we have. Yes.
Wakili, Westlands, come 2027, utakuwa kwa ballot, eh?
Majaliwa, nitakuwa katika debe. Na nimeorodhesha mambo kadhaa ambayo nataka kufanya kwa niaba ya watu wa Westlands.
Tuyasikize, tuyasikize.
La kwanza, sauti katika bunge. Jukumu la msingi la mbunge ni kuongea kwa niaba ya watu wake na kwa niaba ya watu wa Kenya katika bunge. Westlands inawakilisha watu wote katika sehemu ya Kenya. Wote, wote. It's a very cosmopolitan constituency. So when you work in Westlands, when you study in Westlands, it is important that you see the need of having an impactful legislator. And I think the fact of my ability to speak boldly is not in the realm of conjecture. You understand?
Yes.
So the people of Westlands, the people who work in Westlands, the people who live, the people who study in Westlands, I ask you to register. And when the opportunity comes, vote for me. You have the best spokesperson you can ever get. Not just for you in Westlands, but for you in the entire country. That's number one. Number two, equity and inclusion. Uwiano. Wanielewa?
Yes.
Bunge is what we call the sovereign. Mahali, kikao cha wananchi. Kuhakikisha kwamba watu wote wanajumuishwa. Utetezi wa haki za kibinadamu, utetezi wa katiba, utetezi wa sheria, kuhakikisha mambo yote yanafanywa kulingana na katiba. Ni jukumu ambalo mimi nimelitweka, nimelitekeleza hata kabla sijakuwa mbunge. Je, nikiwa mbunge, nitafanya vipi? Nitafanya tu vyema. Accountability. Uwajibikaji. Nimekuwa katika mstari wa mbele wa kuuliza uwajibikaji wa serikali kuu. Wanielewa? Jukumu la tatu la mbunge ni kuhakikisha kwamba serikali kuu iko na uwajibikaji. Ikiwa miswada inaletwa bungeni na serikali ambayo haiambatani na katiba, ambayo haiambatani na haki za kibinadamu, ni jukumu la mbunge kuongea.
Jukumu la nne na la mwisho ni kuleta maendeleo ambalo limezingatiwa sana katika kitengo cha CDF. Lakini ni jukumu la ambalo liko na itilafu kidogo. Mimi nimesema kwamba ninapopewa nafasi ya kudumu kama mjumbe wa Westlands, mambo haya manne nitayazingatia. Nitahakikisha kwamba yanatekelezwa. Na ukiangalia mikono yangu, mikono yangu ni mikono ya uwezo, mikono ya nguvu.
You need money too, by the way, wakili, right? You know that?
Bila shaka nitahitaji pesa, lakini nitakachohitaji kwa wingi sana ni uwezo wa wapiga kura kunisikiza, kukadiria na kusema kwamba tunachohitaji wakati huu ni nini. Tunahitaji uongozi bora. Na ikiwa kutakuwa na mkubaliano katika jambo kama hilo, sidhani kana kwamba pesa zitatuzuia sisi kufika mahali ambapo tunahitaji kufika.
Alright. Asante sana wakili, tutazidi kutafutana na tuzungumzie hata zaidi na all the best wakili katika nafasi yako hiyo. Wakazi wa Westlands wamekusikiza, wataamua wenyewe, sio?
Na, bila shaka.
Thank you so much wakili for always coming through.
Nashukuru, muwe na siku njema.
Asante sana, nawe pia ukuwe na siku njema.
Nyinyi katika kituo, watazamaji na wasikilizaji watukufu.
Asante sana. Wakili Nelson Havi amekuwa mgeni wetu katika Bunge la Maisha asubuhi ya leo.
Oh, kumbe ni bunge? Niko katika bunge.
Ushaingia kabla ya kura.
Radio.